I, Innocent Lugha Bashungwa, as the chairman of the commission under the provision of the Police Force, Prisons, Fire and Rescue Force, and Immigration Service Commission Act, Cap 241, so help me God.
Niwapongeze kwa kiapo cha leo. Nitoe rai na niwaombe katika utekelezaji wa majukumu yenu, mtekeleze majukumu yenu kwa ufanisi na weledi mkubwa. Niwaombe sana misome sheria. Nafahamu kwamba wote sio wanasheria, lakini kuna wanasheria ambao wapo kwa ajili ya kuwaongoza kwenye tume, wawapitishe kwenye sheria, muielewe vizuri sheria, muelewe vizuri majukumu yenu, na naamini baada ya kufanya hayo mtaweza kutenda haki kwa watu wote ambao mnapaswa kuwashughulikia katika majukumu yenu na haki hiyo itakuwa kwa wakati. Na niwaombe sana mtekeleze majukumu yenu bila upendeleo, bila uonevu, lakini pia mkiwa mnaongozwa na sheria, taratibu, miongozo na taratibu nyingine za kimazoea. Nikisema taratibu za kimazoea, kuna na busara ndani yake, na naamini kupitia kutimiza kwenu wajibu wenu mtawezesha vyombo vilivyoko chini yenu kufanya kazi yake kwa ufanisi mkubwa sana.
Katika shukurani zangu naendelea kumshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuendelea kuniamini na kunipa jukumu la kumsaidia kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Na katika majukumu haya lipo jukumu hili ambalo umenipa nyenzo ya kwenda kufanya kazi kama mwenyekiti wa tume. Naomba nimwahakikishie Mheshimiwa Rais pamoja na Watanzania kwamba kupitia chombo hiki cha tume tutasimamia sheria kama inavyotuongoza na tutatenda haki bila kumwonea mtu. Na pia Mheshimiwa Kaimu Jaji Mfawidhi umesema katika majukumu yetu tufanye maamuzi kwa wakati. Na hilo nikuhakikishie mara tu baada ya kiapo hiki, haya mengine ambayo umeyasema ya kuijua sheria vizuri, kujua majukumu yetu vizuri, tukitoka hapa tuna session ya kwenda kupewa elimu. Ni siku imeandaliwa kabisa baada ya kiapo, tunaenda kule wizarani Mtumba, wataalamu wameshajiandaa, wajumbe wa tume kwa ajili ya kutuorienti ikiwemo swala la sheria na ufafanuzi wake. Na baada ya hapo, Mheshimiwa Kaimu Jaji Mfawidhi, vikao ambavyo tumeelekezwa kuvifanya tutahakikisha hakuna kikao kinavuka huo muda ambao tumeelekezwa kufanya. Na kwa kufanya hivyo tutaweza kutimiza lile ambalo umelisema la kufanya maamuzi kwa wakati.